Mbona ni saa 3 tu asubuhi?
Mpenzi mtazamaji wa Dede TV na mfuatiliaji wa social media ikiwemo YouTube, Facebook, Instagram, TikTok.
Ukweli ni kwamba jambo hili ni vile alivyosema nabii Yoeli, katika siku zile za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia binadamu wote Roho wangu, watoto wenu wa kiume na kike watatoa unabii, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto.
Hapa ni katika eneo la Area 2, kijiji cha Area 2, maeneo ya Kimele, mkoa wa Pwani. Hapa pamekuwa na mkutano wa majuma matatu. Mkutano huu umekuwa ukiongozwa na wanatikasa kutokea UDSM katika eneo la Mabibo Hostel.
Naam, hata watumishi wangu wa kiume na kike watawasimamisha mbele ya baraza.
Nyota Njema 2024, saa ya wokovu ni sasa.
Kuhani mkuu akawaambia, mliwakatazeni watu wangu kufundisha kwa jina la mtu huyu.
Naam, kwa majina naitwa Zainabu Athumani Majaliwa.
Sasa mnayaeneza mafundisho yenu kote katika Yerusalemu na mnakusudia kuchochea lawama pamoja na wale mitume wengine.
Mimi ni miongoni mwa wahudumu waliokuwa wanaohudumu katika effort ya Nyota Njema iliyoko katika maeneo ya Kimele.
Akajibu, lazima tumtii Mungu na siyo binadamu.
Mimi nimekuwa nikihudumu katika masomo ya afya ambayo na kauli mbiu inayosema afya yako uzima wako.
Mungu wa babu zetu alimfufua Yesu baada ya ninyi kumuua na kumtundika msalabani.
Watu wamekuwa wakibarikiwa na masomo haya ya afya ambayo kwa asilimia kubwa yamelenga katika mambo ambayo yanaweza akamfanya mtu akaharibu afya yake kutokana na mtindo wake wa maisha.
Huyu ndiye yule aliyekwezwa na Mungu mpaka upande wake wa kuume, akawa kiongozi na Mwokozi, ili awawezeshe watu wa Israeli watubu, wapate kusamehewa dhambi zao.
Tumeelezea masuala kama kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo na mfumo wa ulaji wa chakula.
Sisi ni mashahidi wa tukio hilo, naye Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii alishuhudia pia tukio hilo.
Watu wamekuwa wakibarikiwa katika semina hizi na semina nyingine, na zaidi sana lengo la mikutano hii ni kuweza kuwasaidia watu katika afya yao ya kiroho ili waweze kurejesha mahusiano yao na Mwenyezi Mungu.
Wajumbe wote wa lile baraza waliposikia hayo, wakawaka hasira, hata wakaamua kuwaua.
Na semina hizi zinapatikana kabisa katika eneo hili la Nyota Njema kwa wale watu waliopo karibu, lakini kwa wale watu ambao wako mbali na maeneo haya hawakuweza kuacha bure.
Lakini Mfarisayo mmoja aitwaye Gamalieli, ambaye alikuwa mwalimu wa sheria na aliyeheshimika sana mbele ya watu wote, alisimama mbele ya lile baraza akataka wale mitume watolewe nje kwa muda mfupi.
Zipo channel YouTube ambayo ni Dede TV na Kimbilio TV ambazo zinapatikana mubashara kila ifikapo saa 9 mpaka saa 12 jioni.
Kisha akawaambia wale wajumbe, hivyo wakawaweka wale mitume, wakawaamuru wachapwe viboko na kuwaonya wasifundishe tena kwa jina la Yesu.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Dede Online TV pamoja na Kimbilio TV. Jina langu ni Silvester Saila, ni mhudumu mwenza wa masomo ya afya katika mkutano huu wa Nyota Njema 2024 ambao tunaenda na kauli mbiu ya saa ya wokovu ni sasa katika afya zetu.
Kisha wakawaacha waende zao. Basi mitume wakatoka nje ya lile baraza wakiwa furaha, kwani walistahili kuaibishwa kwa ajili ya jina la Yesu.
Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa masomo ya afya ambapo mada kuu yetu ilikuwa inasema afya yangu ni uzima wangu. Lakini pia kwa yule ambaye atakuwa na uhitaji wa ushauri kuhusu masuala ya afya, tunapenda pia kukaribisha ili tuweze kujumuika pamoja.
Lakini waumini walioingia Kigiriki na wale walioongea Kiebrania. Wale walioongea Kigiriki walinung'unika kwamba wajane wao walikuwa wamesahauliwa katika utoaji wa mahitaji ya kila siku.
Bwana atubariki sote na tuendelee kutumika shambani mwa Bwana.
Kwa hiyo mitume 12 waliita.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Joseph Alfred, ni kati ya wahudumu katika mkutano huu wa Saa ya Wokovu ni Sasa. Ni mtoaji wa semina za masomo ya kaya na familia. Binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu siku zote kunakuwa na mabadiliko mazuri, lakini pia mwitikio wa watu unakuwa mzuri.
Watu wengi walifika kutoka katika miji kando kando ya Yerusalemu, wakiwaleta watoto wao na wale waliokuwa wamekufa, nao akiwaponya.
Japokuwa watu wengi sana wanafika katika masaa haya ya jioni, kama unavyoona semina zinaendelea na sinema hizi watu wanaendelea kupata. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana katika masaa ya jioni, lakini tunajua kabisa mwisho wa mikutano hii basi tutamtukuza Mungu kwa sababu mwitikio huu hauji bure, unakuja kwa sababu watu wengi wanazidi kubarikiwa.
Kisha kuhani mkuu na wenzake waliokuwa kikundi cha Masadukayo wa mahali hapo wakawauliza mitume Basi wakawatuma mitume wakawatuma.
Mtazamaji uzidi kubarikiwa, lakini pia uzidi kushare link ambazo zinazidi kutumwa kupitia hizi chaneli zetu za Dede TV pamoja na Kimbilio TV.
Lakini usiku malaika wa Bwana alimfungua milango ya gereza, akawatoa nje, akawaambia,
Barikiwa, lakini wabariki na wengine, na Mungu atazidi kubarikiwa. Tuungane pamoja, saa ya wokovu ni sasa, ulimwengu uweze kufikiwa. Mungu akubariki sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Masheli Mbalamwezi, na ni mwanafunzi mojawapo wa Mabibo Hostel ambaye tumekuwepo katika mahali hapa Nyota Njema tukifanya kazi ya Mungu na kubariki katika mambo mbalimbali, na hata sasa hivi bado kuna mafundisho yanayoendelea na picha mbalimbali ambazo tunazitumia kwa watu kujifunza hasa za Biblia Takatifu.
watu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuhubiri neno la Mungu kimagoka. Milima yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote cha wala cha nyeusi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Mitume wakashuhudia uaminifu kufufuka kwa Bwana Yesu, naye Mungu akawapa utukufu.
Na leo pia watu wengi wapo mahali hapa na wanabarikiwa zaidi kwa mafundisho mengi hasa katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume.
Hakuna mtu yeyote aliyekamatwa, maana walikuwa wanajua Paulo alikuwa akahiji pesa hizo ikaweka kila mmoja kadiri ya mahitaji yake.
Ukiwatazama jinsi ambavyo wanaonekana, nao wana shauku kubwa sana ambao wanaendelea kumtazama Yesu na kujifunua kwake kwa kutumia picha mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa mwongozo wa Biblia Takatifu.
Kulikuwa na Mlawi mmoja mzaliwa wa Kupro, jina lake Yosefu, ambaye pia walimuita Barnaba, maana yake mtu mwenye kukuza.
Rafiki mpendwa, na mimi nitaka kuambia maneno yafuatayo. Wapo watu wengi wenye shauku ya kumjua Bwana, nao wametoa maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo.
Yeye pia alikuwa na shamba lake la kuuza. Akazipata zile fedha akawakabidhi mitume.
Kwa majuma matatu watu wengi wameweza kujitoa kwa ajili yake.
Mtu mmoja aitwaye Anania na mkewe Safira waliuza shamba lao hilo hilo.
Na tutatazama pia watu wenye shauku kubwa, mkutano mkubwa zaidi ya watu 180 wapo mahali hapa wakiendelea kumshuhudia na kumtazama Yesu Kristo jinsi alivyojifunua katika Biblia Takatifu.
Lakini ikiwa akiwa anajua, Anania akajiwekea sehemu ya fedha alizopata na ile sehemu nyingine akawakabidhi mitume.
Rafiki na mpendwa wetu, hatupo peke yetu, tumeungana na kanisa la Kimele ambao tumeshirikiana nao katika maeneo haya na kuifanya kazi ya Mungu kwa majuma matatu kamili, ambao watu wengi sana wamebarikiwa, sio tu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, ila ni kundi kubwa la watu ambao tayari wapo kwa ajili ya kumfuata Bwana na mafundisho yake na jinsi ambavyo wamejiandaa dhahiri kukabiliana na wakati ujao, wakitegemea Biblia na Biblia peke yake.
Basi Petro akamuuliza, Anania, mbona shetani ameuingia moyo wako kufanya kumdanganya Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha Anania shamba? Baada ya kuiuza ilikuwa mali yako, na baada ya kuiuza bado hizo fedha zilikuwa zako uzitumie utakavyo. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kugawanya jambo la haki?
Mungu akubariki sana. Karibu zaidi, tuungane pamoja kwa wakati mwingine.
Hukumgawanya mtu, umedanganya Bwana.
Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Amen.
Armenia na Nikolao Antiokia, ambaye wakati mmoja alikuwa ameondokea dini ya.